Kupitia Insta story ya msanii Harmonize ameweza kuzua taarifa mpya, ukurasa mpya, mambo mengi yameweza kuzuka, maswali na vitu kama hivyo, mara tu baada ya kuposti na kuandika "I need my Rwanda national ID", kwa maana anahitaji kitambulisho chake cha taifa cha Rwanda, kitu ambacho watu wametafsiri huenda ikawa jamaa anataka kuhamia Rwanda ama kupata uraia wa Rwanda kwa sababu tu kwa tangu ameishi pale ameonekana akipendezwa na mazingira, lakini pia ukarimu wa watu wa Rwanda na vitu kama hivyo, labda vimemshawishi kwa namna moja ama nyingine kuweza kutamani kuishi katika nchi ya Rwanda. Watu wamekuwa wakiulizwa maswali mengi, hususan mashabiki wa Konde Gang wakawa wanalalamika, bwana jeshi anataka tuache, yaani nchi na bila wanajeshi sio nchi tena. I say, lakini love ni kubwa sana ambayo ameonyeshwa kule Rwanda na amewatoa hofu kwamba ile ilikuwa ni caption tu kutokana na vile ambavyo amepata love kubwa, amepata upendo mkubwa kutoka kwa watu wa Rwanda na mashabiki wa Rwanda. So amekuwa akitamani aishi hapo kwa muda mrefu. So sio kama ndio anawaaga kabisa ama anawaacha Watanzania, hapana, ila tu ni vile ambavyo amekuwa akipenda ule ukarimu ambao ameonyeshwa na watu wa Rwanda, lakini pia mazingira na utulivu uliokuwepo katika nchi ya Rwanda. Of course Tanzania pia tunajivunia kuwepo na amani, furaha na upendo kama ilivyokuwa tamaduni yetu wa Tanzania. So ni moja kati ya kitu ambacho tunajivunia. Je, unafikiri kwa hili ama kwa hiki kinachoendelea kwa Konde Boy, je, ni kweli anaweza kaihama? Na unasema nini kuhusiana na hichi? Niambie kupitia comment section, kisha niweze kupita nayo comment yako niweze kuishi nayo, alafu nitaisoma hapa na tutaweza kwenda sawa zaidi. Maoni yako ni yapi? Watu kutamani kwenda nchi za wengine na kuishi huko, lakini pia huyu ni star ambaye ni kioo cha jamii, watu wamekuwa wakimwangalia kwa namna moja ama nyingine, na amekuwa akiwa inspire vijana wengi sana. Drop a comment niweze kusikia unachotaka kushare na mimi na kuhusiana na hicho ambacho amekiandika Harmonize Konde Boy Jeshi. Ni Bongo Trend TV, asante sana, tukutane muda na wakati mwingine.